Kama kawaida, nimedhania tuzungumze kidogo wakati nimetulizana hapa na kutafakari mambo. Tupo katika kipindi ambacho utasikia sana watu wanazungumza, wanasema sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Utasikia sana wanazungumza na inakuwa inachefua kidogo kama wanaozungumza hivyo ni wachungaji au watumishi wa Mungu. Inakuwa inachefua kidogo kwa sababu kiukweli sauti ya wengi sio sauti ya Mungu kibibilia. Umeonisikiliza vizuri hapo? Sauti ya wengi sio sauti ya Mungu kibibilia. Yaani katika Biblia hakuna sehemu ambapo imesema hivyo au imeonyesha kwamba wengi walimkubali Mungu. Mara nyingi katika Biblia unakuta kwamba watu wengi hawamtaki Mungu. Tukianzia kwenye kipindi kile kitabu cha Mwanzo, kipindi kile cha Nuhu, unakuta watu wengi wanahubiriwa waache dhambi, watembee katika haki, hawataki. Unasikia? Hawataki. Unaona, wanazungumza ovyo ovyo, hawataki kuacha dhambi, hawataki kutembea katika haki. Ukisoma Biblia unagundua Nuhu anaitwa the preacher of righteousness, anaitwa ni mhubiri wa haki. Nuhu is the preacher, Noah is the preacher of righteousness. Nuhu ni mhubiri wa haki. Kwa hiyo anakahubiri haki za miaka 120, lakini bado watu wengi walimkataa Nuhu, wakakataa ujumbe wa Nuhu, na watu wanane ndio wakaingia kwenye safina wakaokolewa, lakini mamilioni kwa maelfu yao waliteketezwa, kwa sababu mara nyingi wengi huwa hawako tayari kufuata maelekezo ambayo Mwenyezi Mungu anayatoa. Na sio hivyo, ukienda katika kile kipindi cha Sodoma na Gomora, watu wengi waliambiwa waache dhambi, lakini hawakusikia. Na kwa hiyo tunaona wengi waliteketea kwa moto, isipokuwa watu wanne tu ndio ambao walitoka katika moto, baadaye mmoja naye akageuka nyuma akawa nguzo ya chumvi. Kwa hiyo wengi huwa sio sauti ya Mungu, hawatii sauti ya Mungu, hawafuati sauti ya Mungu wengi. Sasa nikupe vipande vichache vichache hapo, na turudi nyuma tena kidogo, kipindi ambapo wana wa Israeli wanatoka katika nchi ya Misri, Mungu anawaelekeza kwenda katika nchi ya ahadi, wakafika katika bahari ya Shamu. Maandiko yanasema ya kwamba baada ya kufika katika bahari ya Shamu wakaona hakuna njia ya kupenya kwenda ule upande wa pili. Wengi wakatamani kurudi Misri. Unasikia kile ambacho nazungumza? Na kazia kusema kwamba sauti ya wengi si sauti ya Mungu kibibilia. Inaweza ikawa ni sauti, unasikia sauti ya wengi inaweza ikawa ni sauti ya kidemokrasia. Yaani katika kidemokrasia inawezekana hivyo, lakini sio katika kibibilia. Kwa hiyo inapokuwa mtumishi wa Mungu anapozungumza, zungumza kile ambacho Biblia inasema. Usijaribu kucompromise kwa sababu ya kufurahisha watu fulani. Tuna kazi moja, kuzungumza ukweli kama jinsi ulivyo. Watu waukubali au waukatae, hilo ni jukumu lao. Kipindi kile cha Nuhu, the preacher of righteousness, alizungumza kweli ya Mungu kwa miaka 120, lakini bado watu walikataa. Na ndivyo ilivyo katika siku za leo, maana maandiko yanasema ya kwamba kama ilivyokuwa katika kipindi cha Nuhu, unasikia, na kipindi kile cha kule wape Sodoma na Gomora, watu walikuwa wanakula na kunywa, wakioa na kuolewa. Ndivyo itakavyokuwa katika nyakati zetu sasa hivi. Watasikia ukweli, wataukataa, na wale ambao wanazungumza ukweli wataonekana kuwa ni watu wabaya. Nisogee nyuma tena kidogo, kile kipindi cha Meshach, Shadraka na Abednego, mfalme Nebukadreza ametengeneza sanamu, ametaka ufalme mzima waje waisujudie, na maandiko yanasema wengi wakaisujudia isipokuwa vijana watatu, Meshach, Shadrach na Abednego. Naongea kitu gani? Sauti ya wengi sio sauti ya Mungu. Nikupeleke haraka haraka katika kitabu cha Agano Jipya. Agano Jipya, unasikia maandiko yanasema kwamba Yesu anasema wengi watakuja na kusema, Bwana Bwana, tulitoa pepo kwa jina lako, tukatoa unabii, tukafanya miujiza ya kila aina. Lakini Yesu atawashangaa na atawaambia, ondokeni kwangu ninyi, sikuwajua ninyi mtendao maovu. Unaona? Kwa hiyo wengi watakuja na kusema walifanya jambo fulani, lakini Mungu atawaambia hamna, ondokeni hapa, sio. Kwa hiyo Mungu anawakataa wengi. Na sio hivyo tu, maandiko matakatifu Yesu anasema hivi, ile njia iendayo uzimani, anasema ni nyembamba tena imesonga, alafu ni wachache waionao. Lakini njia iendayo upotevuni ni pana, alafu anasema Bwana Yesu, na wengi wanaiendea. Unasikia hiyo? Kwa hiyo wengi ni wanakorofishaga tu, wanakorofishaga tu.
Wengi wanaweza kupata kibali katika demokrasia, lakini si katika misingi ya Biblia. Kwa hiyo niwaombe watumishi wa Mungu katika vipindi kama hivi na wakati mwingine wote ule, tuzungumze kweli ya Mungu. Si kwamba eti wengi ni sauti ya Mungu. Uliona wapi wengi ni sauti ya Mungu? Nimekuonyesha maandiko machache ya kusaidia kuweza kutambua. Mara nyingi watu wengi ni kwamba wanakuwa hawamfuati Mungu. Yesu akawashtukia watu. Unasikia alizungumza habari kwamba yeye ni mkate wa uzima, kila atakayemla Yesu, unasikia maandiko yanasema atakuwa na uzima hivi na hivi. Akaongea vitu vingi sana pale. Alafu maandiko yanasema wengi waliposikia yale maneno wakamkimbia. Wakamkimbia Yesu. Wakaona, "Hey, tunakwenda kula mtu tena." Wakakimbia. Wengi walimwacha Yesu. Alafu Yesu akageukia wanafunzi wake akawaambia, na nyinyi mnataka kuondoka? Na nyinyi mnataka kuondoka? Wale wachache wakamjibu akamwambia, twende wapi Bwana, kwa maana wewe unayo maneno ya uzima. Yesu ni mtamu jamani. Alafu Yesu mwenyewe anasema hivi, msiogope enyi kundi dogo, kwa maana imempendeza Mungu kuwapeni ninyi ufalme. Glory, glory, glory. Namalizia kusema tena, sauti ya wengi sio sauti ya Mungu. Bishop Mpemba hapa, niandikie kama unabarikiwa. Email yangu inasema fumbuamacholeo@gmail.com. Agaya.